Kwamba kama kuna askari yeyote katika kipindi hiki ambacho mimi mwenyekiti wa Tume ya Utumishi ambaye atakuwa anafanya vitu vya ovyo, IGP mlete tu, mlete tu, tumalizane naye. Akileta IGP kwa Tume ya Utumishi, hatuwezi kuchekelea vitu ambavyo havina maslahi na tija katika nchi. Kwa tutasimamia, tutaendelea kusimamia kwelikweli nidhamu. Si kwa dhamira mbaya, kwa dhamira njema. Ya, tena dhamira njema kwa wengi nyinyi ambao mko hapa. Kwa sababu najua wengi wenu ni wasafi. Kwa mlioko hapa sijui kama si wote, sijui. Lakini kwa yale ambayo nimeona jana yale na yale ambayo nimeona leo, inatupa confidence sana kuwa na jeshi la polisi lenye ukakamavu. Ni imani yangu, jana nilisema sikuangalia nadharia, lakini nisahau kuwapongeza, lakini nataka niwapongeze mwisho. Hata hivyo uzalendo umenishinda, maana naona speech itakuwa iendelee bila pongezi za shule ambayo nimeona jana leo. Maandalizi mazuri sana, lakini maandalizi hapa mazuri, lakini yako mambo ambayo kwa kweli lazima mkapambane nayo. Inasikitisha leo kuna askari anaenda kuua raia, hata kama ni mmoja. Inasikitisha kuna askari leo anapora askari. Askari anabambikia kesi mtu. Ni aibu na dhambi kubwa. Hiyo ndio mada yangu leo jamani. Askari anatoa siri kwa wahalifu. Zanzibar kuna shida kubwa ambayo hii yenyewe lazima nizungumze pia. Kuna shida kubwa mbili. Moja, wimbi la madawa ya kulevya na masuala ya udhalilishaji. Yale ambayo alikuwa anafanya wakati kamanda wa mkoa afanye zaidi sasa na cheo cha kamishna. Tunataka tumalize Zanzibar matatizo ya madawa ya kulevya na udhalilishaji. Sasa hizi changamoto zinakwaza kazi zenu.
Changamoto za uhalifu ambazo sasa zinatusumbua ni makosa hayo yanayovuka mipaka hapa duniani, na makosa haya ni ugaidi, makosa haya ya madawa ya kulevya, na hata hivyo tunajitahidi kupambana nayo kuhakikisha mwisho wa siku hayatupi madhara makubwa. Na yanapotokea, ndugu wananchi, kwa jumla tunahakikisha kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunashirikiana na kuhakikisha kwamba hayaleti madhara makubwa kwa wananchi. Ni makosa haya ya maadili kwenye jamii, jambo ambalo linachangia kuwepo ongezeko la vitendo vya mauaji vinavyotokana na wivu wa mapenzi, imani za ushirikina, ramli chonganishi, ulevi wa kupindukia, migogoro ya ardhi, kulipizana visasi, kuwania mali na mirathi, kubaka, kulawiti na matumizi ya dawa ya kulevya, vitendo ambavyo havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Baadhi ya mikakati yetu ni kutoa elimu kwa jamii, kutii sheria bila shuruti na kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi kufichua uhalifu na wahalifu kabla madhara hajajitokeza. Na hilo wanasema hata kama leo ukimkamata muuaji ukampeleka akanyongwa, yule aliyeuawa hawezi kurudi. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wenzangu tuweke nguvu kabisa katika swala zima la kuzuia matukio haya yasifanyike. Lakini la pili, nimetoa maelekezo Mheshimiwa Waziri kwa mawasili kufanya vikao vya ushirikishaji jamii kila mwezi vinavyojumuisha viongozi wetu wa vitongoji, vijiji, mitaa, kata, tarafa, wakurugenzi na kamati za usalama za wilaya ili kujitathmini na kupokea hizo kero na kuona the way forward na kuona namna gani tutapambana kwa pamoja kupunguza haya mauaji.
Safari ya mafunzo ya wahitimu walioko mbele yako ilianzia tarehe 16 mwezi wa 10 2021 walipoanza kuwasili hapa. Shule iliwapokea jumla ya wanafunzi 1979 kwa mafunzo hayo. Kati ya hao wanaume 1642 na wanawake 337. Kufikia leo tuna wanafunzi 1955, wanaume 1619 na wanawake 336. Wanafunzi 24 Hawakuweza kuhitimu mafunzo kwa sababu mbalimbali. Sababu hizo ni pamoja na utovu wa nidhamu, kupoteza sifa na mmoja wao kufariki dunia kwa maradhi akiwa mafunzoni. Wahitimu hawa tumewapa mafunzo mazuri yenye kuwajengea uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kiuongozi na za kiutawala. Tumewapa maarifa na ujuzi wa kutosha wa kuweza kubaini, kuzuia, kutanzua na kushughulikia uhalifu wa kisasa unaoendana na mabadiliko ya teknolojia kitaifa na kimataifa.